Karibuni wandugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku M mahali popote mulipo, tunasema like vipindi vyetu, jiabone, maana hapo utapata habari za kinaganaga. Leo ni siku ya kwanza ya wiki, tariki 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2025. Tuko hapa na pale, tunapenda tuwatangazie habari ya kwamba wazalendo tangia 4 du matin, saa 10 na za asubuhi asubuhi, yani 4 du matin, wazalendo waliwasili na kuingia katika sehemu mbalimbali kwenye jiji la Uvira, na waliobaki milimani walikuwa tayari kuanza kuwasha moto asubuhi. Walitaka kuanza kushambulia jiji la Uvira mbele, lakini palikuwa maandamano ya hawa wa M23 walioshurutisha kwa kinguvu sana kila mtu apate kwenda kwenye maandamano isiyokuwa ndani ya roho za watu. Sababu ya ile waliona ya kwamba maafa inaweza kuwa nyingi, ndipo walianza stua mabombe pamoja na silaha nzito nzito na silaha ndogo upande wa milimani, upande wa Kasenga, Kalundu na sehemu zingine, kueleza ya kwamba wazalendo wanasisitiza ya kwamba watachukua Uvira kimabavu, kupanda kushuka, maana walikubali kuacha Uvira kufatana na siasa mbaya. Baada ya kuona tabia ya Watusi, Uvira ilipoanguka palikuwa madharau makubwa sana. Watu wa Minembwe walifurahi, watu wa Rwanda walifurahi, na mahali popote Watusi walikuwa walifurahi sana, hata makanisani. Ikaonekana kwamba ni usaliti mkubwa, ndipo ligeuza Wafuliro na Wavira roho kusema kwamba tumesaliti nchi yetu bila sisi wenyewe kujua. Ni hapo wanakuwa tayari kabisa kusaka adui ambao ni M23, na wanahakikisha ya kwamba hizi sherehe za Piskas, za Noeli, Christmas, msamaani, sherehe za Christmas zitapita kabisa kwenye amani katika jiji la Uvira ikifatana na wazalendo. Na upande wa Fizi, wazalendo wanaendelea kufanya kazi nzuri tena zaidi kwa kusaka adui, kumtoa kabisa. Nyakati zote adui ako anapigwa na anasakwa, na kwa sasa tunaweza kuwajulisha kwamba tarafani Fizi, upande wa barabara namba 5, hakuna kabisa Mnyarwanda au M23 au AFC ya Corneille Nangaa. Hiyo ni hongera sana kwa vijana wetu ambao wanajitoa. Upande wa milimani Rugezi, wende Kubilalo mbili, Towe Towe, Pwenzero na sehemu zingine, mambo yanaendelea kuwa mazuri sana tena zaidi kwa upande wa wazalendo, sababu kuna hata walioshikwa sababu ya